Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwenye Suratul Hujurat, anasema ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Enyi ambao mmeamini, mnapozungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi msipayuke, msidhihirishe sauti zenu na msinyanyue sauti zenu zikawa juu kuliko sauti yake. Yani zungumzeni kwa heshima mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msipofanya hivyo, ikiwa kama mtazungumza bila ya heshima, kawa mnatoa sauti kubwa na hamna heshima katika kuzungumza naye, mnajibu tu kwa mkato mkato na mnajibu kwa sauti ya ukali mathalan, basi jambo hilo litapelekea kuporomoka matendo yenu ya kheri. Mtaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mkiwa mmefilisika, hamna chochote katika amali zenu za kheri. Kwa hiyo zungumzeni kwa heshima. Huyu ni Mtume, ana heshima kubwa mbele ya Allah, ni mheshimiwa. Kwa hiyo zungumzeni naye kwa heshima, kuweni na lugha za upole na za ustaarabu wakati mnazungumza naye. Tunajua sisi mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi wenyewe tu katika maisha yetu ya kawaida, mtoto wako akiwa anazungumza na wewe kwa sauti kubwa au ya ukali, utamwambia we, unajua unazungumza na nani? Shusha sauti yako. Sikwambii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu asije kadhania kwamba hili jambo au hii aya imeishia kwa masahaba tu, kwa sababu eti masahaba ndo walikuwa wakizungumza na Mtume ana kwa ana. Hapana, hii aya bado ipo mpaka kwetu, kwa sababu Mtume anazungumza nasi mpaka sasa. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vyake bado vinaishi, tumevinukuu na tunavitumia, manake bado tunachukua mwongozo wa maisha na mwongozo wa dini kutoka kwenye mafundisho yake. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake tunapogusa mazungumzo ya Mtume, kwa maana hadithi zake, tunatakiwa na tunalazimika kugusa hayo mazungumzo yake kwa heshima. Kwa hiyo tunaponukuu maneno ya Mtume tunukuu kwa heshima, tunapofafanua maneno ya Mtume tufafanue kwa heshima, tukitahadhari, tukiwa na umakini mkubwa, tusije tukamkosea adabu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo ilivyo. Sasa leo nataka nikupeni mfano wa watu ambao wako kinyume na hili, yani watu ambao hawana heshima na Mtume, bali wao tunajua kwamba hawana heshima na masahaba pia, na watu wenyewe ni mawahabi. Nimeshaeleza mara nyingi mimi kwamba hawa watu hawana heshima na Mtume. Lau angelikuwepo Mtume hivi sasa kwa jinsi walivyo, basi wangelimtovukia adabu mbele yake, yani wazi wazi. Hawa watu hawana heshima na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawana heshima na masahaba. Nilishaonyesha katika vipindi kadhaa vilivyopita nyuma huko. Mfano, nilitoa mfano wa Albani jinsi alivyomshambulia Ibn Umar mpaka akasema ana ghulubu katika dini. Nilishatoa mfano wa Fauzan jinsi alivyomshambulia sahaba Ikrima akasema ni katika majuhal, maana kwa kitendo cha Ikrima cha kubusu msahafu akasema ni kitendo cha majuhal kubusu msahafu, wakati hapo hapo ameshasema kwamba Ikrima amefanya hicho kitendo. Hawa ni watu ambao hawana heshima na ni watu wenye jeuri. Ndio maana ukiwaona katika mtaa wako, kwenye mji wako, utaona ni watu ambao hawana wanachokipigania isipokuwa kuwatenganisha Waislamu na kuwatukana watu na kujikweza na kujitukuza. Sasa nataka nikuonyesheni mfano halisi kutoka kwenye vitabu vyao jinsi wanavyomkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume, hawa watu hujiona wanajua dini zaidi kuliko masahaba, bali kuliko hata Mtume mwenyewe. Kuna kitabu hiki kinaitwa Al-Hulalul Ibriziyya min at-Ta'liqat al-Baziyya. Hiki kitabu kimetungwa na Abdullah ibn Mani' Ar-Ruqi. Huyu ni shekhe maarufu wa Kiwahabi na wenyewe wanamtegemea na ni mwanafunzi wa Ibn Baz. Sasa huyu ametunga hiki kitabu akaweka taaliqat, yale ufafanuzi na comments za Ibn Baz juu ya hadithi mbalimbali. Kwa hiyo kaandaa kitabu maalumu anaweka taaliqat za Ibn Baz tu, na ni mwanafunzi wake, na huyu ni Wahabi na amekaa na Ibn Baz. Usiokadhani kwamba ni mtu anayemsingizia uongo Ibn Baz. Hiki kitabu hajakiandika sufi wala ibadhi wala nani, ni Wahabi ambaye mtetezi mkubwa wa Ibn Baz. Sasa ukikisoma kitabu hiki katika juzuu ya 4, fungua juzuu ya 4 ukurasa wa 350, 351. Lakini ikiwa umekipata kwa pamoja, fungua katika mlango unaosema kwanza katika kitabu Al-Ikrah mlango wa kwanza, babu man ikhtara ad-darba wal-qatla wal-hawana ala al-kufri. Mwishoni mwa mlango huu utaona ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi. Kuna masahaba Mtume walikuja kwa Mtume wakililia mateso, walikuwa wanateswa sana, bado Mtume hajapata wafuasi wengi na hajapata nguvu kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawatia moyo masahaba kwamba vumilieni, kuweni na subra. Huko nyuma watu walishateswa sana na wakavumilia, hawakutoka nje ya msimamo wa dini yao, lakini na nyie kuweni na msimamo, vumilieni. Lakini akawaahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia masahaba wake, Wallahi la yutimmanna hadha al-amra hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wadh-dhi'ba ala ghanamihi walakinakum tastajilun. Kuweni na subra, wallahi Allah ataleta ushindi mpaka mtu atatembea kutoka Sanaa, mji wa Sanaa kwenda Hadramaut. Hapa njiani katikati hakuna atakachohofia mtu kutokana na amani itakayokuwepo wakati huo. Yani Mtume anawaahidi masahaba kwamba vumilieni, utakuja ushindi na itapatikana amani ulimwengu mzima, mpaka hata wale wakabaji njiani wanaowakaba watu na kuwanyang'anya vitu vyao hawatopatikana wakati huo. Mtu atatoka Sanaa mpaka Hadramaut, atakuwa hakuna anachohofia isipokuwa anamhofia Allah na dhib, mbwa mwitu, anamhofia mbwa mwitu kuvamia wanyama wake, mbuzi wake na kondoo wake. Mtume anasema la yakhafu illa Allah wadhiba ala ghanamihi. Atakuwa mtu anachohofia, anamhofia Allah na mbwa mwitu tu, anamhofia mbwa mwitu, labda mbwa mwitu anaweza kuja kuvamia wanyama wake, mbuzi wake au kondoo wake. Sasa haya ni maneno ya Mtume. Mtume anasema atakuwa mtu hahofii isipokuwa anamhofia Allah na mbwa mwitu. Sikiliza sasa taaliki ya Ibn Baz. Ibn Baz shekhe wa Mawahabi anasema Mtume hapa kazungumza sivyo. Anasema hivi chini hapo kwenye taaliki, anasema yambaghi an yaqula illa Allah thumma dhiba ala ghanamihi, inatakikana aseme la yakhafu illa Allah, kwamba hatomuogopa isipokuwa Allah, thumma dhiba, kisha mbwa mwitu. Mtume kasema mtu atakwenda atatembea kutoka Sanaa mpaka Hadramaut, atakuwa hahofii isipokuwa Allah na mbwa mwitu, na mbwa mwitu. Ibn Baz anasema yambaghi an yaqula, inatakikana aseme hivi illa Allah thumma dhiba, aseme isipokuwa Allah, atakuwa hahofii isipokuwa Allah, kisha sio aseme na mbwa mwitu, aseme kisha mbwa mwitu. Yani Ibn Baz anamkosoa Mtume tena, anasema yambaghi an yakula, inatakikana aseme hivi, ndo ndivyo, kwa sababu yani ni kama kwamba anataka kusema Mtume akisema atakuwa hamhofii isipokuwa Allah na mbwa mwitu, ni kama mbwa mwitu amemweka nafasi moja na Allah. Asiseme hivyo, aseme illa Allah thumma dhiba, asiseme wadhiba. Inasema yambaghi, inatakikana aseme. Nani inatakikana aseme? Mtume unamkosoa, yani Mtume ameshakuwa sasa hajui kuzungumza vizuri, hajui vizuri kuzungumza maneno ya kidini kuliko Ibn Baz. Huu ndio Wahabi. Sasa angalia shekhe, ndo shekhe huyo, Allah wasamehe mashekhe wa Wahabi, ndo shekhe kazungumza hivyo, na huyu naye Abdullah huyo Arruqi naye anakuja kuandika utumbo ule ule, eti ananukuu maneno yale yale ya shekhe wao. Si kwamba hili alikuwa alificha, ameenda kuandika utumbo ule ule. Mtu anamkosoa Mtume, anasema inatakikana usawa, sasa aseme hivi. Mtihani wallahi, huu ndo Wahabi. Sasa mwalimu kashakosea, mwanafunzi naye anakuja kuandika, anaona ni sawa kabisa, anaona comment hiyo ni sawa. Ndio maana nasema hawa laiti Mtume angelikuwa yupo sasa hivi angemtovukia adabu na angemkosoa kama hivi anavyomkosoa akiwa hayupo. Inshallah taala katika vipindi vijavyo nitakuja kukuonyesheni hawa watu walivyo ajabu katika manhaji yao. Nitakuja kuonyesheni hapa inshallah kauli ya Ibn Baz amepotosha, amezungumza uongo na uzushi amezusha kuhusu adhkari baada ya sala. Kisha nitakuja kuonyesheni mashekhe wake walivyohangaika kumtetea badala ya kumkosoa. Hawa watu ni kama vile wanaasisi na kulitetea kundi, sio dini.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.